Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Huu ndio mwezi wa Muharram. Ndani ya mwezi wa Muharram tumesema inapatikana ndani yake saum ya Ashura. Yaumu Ashura au siku ya Ashura ni siku katika masiku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Muazzam, yenye kutukuzwa na kuadhimishwa, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Ashura yaumun min ayamillah, hakika yaumu Ashura, siku ya Ashura ni siku katika masiku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameagiza kuyakumbuka masiku ya Allah Tabarak wa Ta'ala. Katika surati Ibrahim aya ya 5 Allah Jalla wa Ala anasema wadhakirhum bi ayamillah, wakumbushe masiku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi yaumu Ashura ni siku katika masiku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Siku hii ndugu zangu katika iman ndio siku ambayo anja Allahu Musa wa qauma, Allah alimuokoa Musa na watu wake kutokana na Firaun, wa gharraqa Firauna wa qaumahu, na akamgharikisha katika bahari Firaun pamoja na watu wake. Kwa sababu hiyo Musa alayhi salatu wassalam aliifunga siku hii ya Ashura shukran lillahi ta'ala ala hadhihi ni'ma, ikiwa ni kurejesha shukurani kwa Allah juu ya neema hii ya kuokolewa kutokana na Firauna na vitimbi vyake, na Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru Musa pamoja na watu wake. Vile vile Mtume alayhi salatu wassalam akaifunga siku hii, wa amara bisiyamihi, akauamrisha umma wake nao ambao ndio sisi tuifunge siku hii istihbaban, ikiwa ni sunna, mutaba'atan linabiyillahi Musa alayhi salatu wasalam, ikiwa ni kumfuata mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Musa. Na hii ndugu zangu katika iman, ahlul ilmi wanasema mimbabi muqabalati ni'ami bishukur, ni katika mlango wa kuzikabili neema za Allah kwa shukurani. Allah anapenda anapokuneemesha ushukuru, na pindi unaposhukuru Allah Jalla wa Ala anakuzidishia. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid, na kama mtakufuru basi adhabu yangu ni kali. Kwa hiyo tujifunze katika tukio hili, Musa alayhi salatu wasalam aliponusuriwa yeye na watu wake na adui yake akaangamizwa, Musa alayhi salatu wasalam akaiona hii ni neema inatakiwa kushukuru, na shukurani ikawa ni kujikurubisha kwa Allah kwa ibada ya saumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akafunga kama alivyofunga ndugu yake Musa alayhi salatu wasalam, lakini vile vile Mtume alayhi salatu wasalam akauamrisha umati wake nao ufunge katika namna ya kuweza kufuata matendo ya waja wema. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tusipitwe na funga ya Ashura.